Hello good people, karibuni sana. Guys, as you know, this channel ni ya Mushene. It's all about udaku, but guys, always remember, hata kama tuko na udaku, on the other side we have life, yani tuko na maisha. So guys, for like 4 days sijakuwa nikipost videos. Nimekuwa busy, tulikuwa tuna drill maji and guys, nimekuja hapa to tell you or at least tuongee tusemezane. Maybe uko pale unataka kudrill maji ama uko na rafiki yako anataka kudrill maji, how does it cost na mambo yenye utakuwa una follow up until hiyo maji itoke. You know guys, drilling water in Kenya it's so so expensive. Sijui kwenu mahali huko, but mimi mahali niko na pia the time I was doing research ama time yenye nilikuwa natafuta watu wa kunifanyia drilling, it's very very expensive. So kama uko na shamba yako or maybe plot yako and unataka kudrill maji, kitu ya kwanza si ni ukuwe na hiyo shamba. Kitu ya pili ni ukuwe na hiyo capital. 'Cause ukianza two step za kudrill maji lazima ukuwe na capital. Kitu ya kwanza lazima ukuwe na survey. Huo ndio mtu wa kwanza huwa unafaa ukuwe na yeye survey, akuje akufanyie survey, akuangalilie kama kwa shamba yako ama kwa plot yako kama kuna maji, na kama kuna maji, hiyo maji iko kiwango gani, iko meters gapi or iko feet gapi, unaona? Sasa hiyo ni kazi ya survey. So anakuja anakupimia, alafu anakupatia the survey report. So ukiamua huo survey maybe kampuni yenye anafanyia kazi kama kuna drillers, ama maybe kama umeamua uende kwa kampuni yenye iko na survey wakufanyie survey alafu wakufanyie drilling ya maji. But kitu ya kwanza kama uko na shamba lazima ikuwe surveyed, lazima survey akuje asurvey. Na maybe kama unaweza taka tu kuita watu tu wakuje wakuchimbie maji bila survey inawezekana, but in case of anything maybe maji ikose, utakuwa na mtu like wa kublame. But saa hizi kama tuseme uko na survey na maybe maji ikuje, watu wa kudrill wakuje wakose, at least unaweza uliza survey, umuulize mbona ulipima ukatuambia kuna maji na saa hizi hakuna. So it's very very important ufanyiwe surveying kwanza. And guys, having this process ya kudrill maji nimesoma, I have learned a lot. Kitu ya kwanza ukishafanya survey yako maybe upatie watu wenye watakudrillia maji, watakuja na contract. That means mtakuwa in contract you and with them. Kitu ya kwanza take that contract, uisome kwanza kwa makini ndio ujue wale watu watakuja wakuchimbie tu maji waiache hivyo, watakuja wakuchimbie maji, watapump, watafanya ile pump testing ama itakuwa aje. Maybe pia fanya au watu wenye watakuja kukuchimbia maji make sure yani mko na that agreement. Ukisoma ile survey usome kila kitu, ile contract usome kila kitu ndio uelewe hawa watu ni nini wataofa, watachimba maji, watakujengea ile tower ya kuweka tanki yako, watakupatia tank. Kwa ile contract kuna mambo kama hayo. Or pia unafaa uangalie kama maybe wale watu wa kukuja kufanya pump testing ya maji or testing ya maji, maji ni kiwango kigani ama imeandikwa pale. So reading the contract it's very very important. Soma contract vizuri na mfanye maelewano mazuri. Make sure anything that mtaongea before mwanze kuchimba maji it's documented. Kitu ingine nimelearn ni follow up. Wale watu mkisha agree, muagree na wao, okay, nataka mnichimbie maji hapa. Fanya follow up cause watu wengine watakuja wakuchimbie maji kama maybe ulikuwa we mwenyewe ulikuwa unataka 8 meters, unaona? Watakuja maybe wakuchimbie 60 meters or 50 meters alafu wakuambia hakuna maji. But kama ungekuwa pale unafanya the follow up, at least we mwenyewe utakaa pale na utajionea wakichimba. So make sure unaenda pale unapima kila kitu.
Hizo vitu zenye wana drill nazo unapima, zile casing pipe pia unazipima. Make sure unaangalia each and every step yenye wanaenda. And acheni niwaambie kitu ingine very very important. Make sure watu wenye unaenda kunini watu, usipate tu mtu online hivi akwambie ana drill maji alafu mtumie pesa yako. Make sure umeenda kwa ofisi, mumekaa chini na wao, umeongea, yani ume make sure umeangalia vizuri hawa ni watu wenye wana drill maji. Cause guys, nimesikia watu wengi sana wakisema walikoniwa na the drillers. Mtu anakuambia atakudrillia maji, but ukishalipa ile deposit mnakosana. Mtu yani anaenda tu na hutawahi muona tena, and inakuwa ni hivyo. So make sure umeenda kwa ofisi, mmekaa chini, mmesikizana, mmeandika kila kitu. By the way, usiogope kutoa ile pesa kidogo yenye ya pale mbele. Heri utoe hiyo pesa kidogo, maybe transport kwenda kwa ofisi na nini na nini na to follow up. Naona heri utoe hizo pesa kidogo ufanye follow up kuliko upeane tu pesa uende tu upatie, utoe pesa upatie mtu hujafanya follow up, alafu ikuwe tu ni hivyo. You know, saizi scammers wamekuwa wengi everywhere. Na venye hizi pesa kupata ni ngumu. So make sure umefanya follow up before watu wa drill, na pia wakifanya drilling, unaona, mpaka maji yako itoke. And guys, nimekuja pia kunotice like kuongea na maelewano ni vizuri sana, cause kama sisi tulifanyiwa drilling shimo tatu, maji haikutoka. Unaona, kitu ya kwanza, mahali walikuwa na drill kulikuwa na a lot of clay soil huko ndani. So the moment walikuwa washachimba, wakiweka zile zinaitwa casing pipe, wakizieka unapata ile nini inakuja na matope sana, so inazuia ile kupump maji. So ikakuwa shimo tatu, tukaongea, tukakaa chini tukaongea. It was not easy guys, ah? Kwa sisi tuko pale tunataka maji na wao wako pale, yani wamejaribu wamejaribu, but hatuku give up hata kidogo, hatuku give up hata kidogo. Tulifanya juhudi kila side, wao wakajaribu na pia sisi tukajaribu on our side mpaka tukapata maji. And guys, nimewaambia kitu ya kwanza, follow up ni kitu ya muhimu sana. Unaona, make sure kazi yako unafuata. Usikae tu chini hapo useme watu waende wakufanyie drilling na unyamaze tu hivyo. Make sure each and every step yenye watakuwa wanaenda uko pale, so in case of anything utakuwa aware ya kitu chenye ina happen, because tena kukua mbali ama ukuwe tu unafikishwa maneno na una mtu pale yani mwenye anakuangalilia, ukuwe tu na wao wanakufikishia maneno, sometimes you will not believe them. Unaona, maybe in case of anything hutawa believe. Na pia kuna watu wabaya, mtu akiona hu follow up, hakuna una ile atakufanyia tu mambo tu ovyo ovyo. So it's good to follow up mpaka wamalizie kudrill maji. So guys, nimekuwa hivyo, si kila siku udaku guys, we have to sit down na pia kuongea mambo yenye inaweza tusaidia. Yeah, so that is it. Na acheni tuendelee mbele. So guys, that's what I have been doing. Na sasa kutoka hapa ni udaku. Udaku lazima tupige kidogo, tunatoka tunaenda tunachapa kazi, alafu tunarudi tunapiga udaku. But just remember, masaa mingi ni ile ya udaku. Ai, udaku nayo ni tamu na ndio imetuweka lazima tusonge. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.